Kuna kila dalili kwamba yes, Fei Toto hajakubaliana kabisa na uamuzi ambao uliweza kutolewa hivi karibuni na Shirikisho la Soka Tanzania TFF, kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kuhusiana na yeye kuweza kuichezea Young Africans na kuweza kusema kwamba yeye ni mchezaji halali wa Young Africans. Kuna kila dalili kwamba Fei Toto hajakubaliana na hili kabisa, na sote tumeweza kuona namna gani ambavyo ipo. Sasa kuna disadvantage kubwa sana kwake kwa msimu huu endapo atashinda kesi dhidi ya Young Africans. Sasa ambacho kina mkabili ni kwa mujibu wa kanuni, Fei Toto akishinda rufaa yake atakuwa mchezaji huru, hiyo ni sawa, lakini hatoichezea klabu yoyote nchini msimu huu. Kanuni za ligi kuu haziruhusu mchezaji huru kuweza kujiunga na timu wakati msimu unaendelea, jambo litakalomfanya awe nje ya uwanja hadi msimu ujao. Kwa hivyo kwa mujibu wa kanuni hataruhusiwa kucheza klabu yoyote kwa msimu huu. Kwa mujibu wa kanuni hazimruhusu endapo tu akishinda kesi yake ama rufaa yake dhidi ya Young Africans. Mambo yako hivyo, na hiyo ndio disadvantage kama Fei Toto atashinda shauri lake dhidi ya Young Africans na ishu yake ambayo inaendelea, sote tunafahamu. Sisi tutakufahamisha kile ambacho kitaendelea kuhusiana na mchezaji Fei Toto.